Ni kesi ya jinai namba 59 ya mwaka 2022 ambayo ilikuwa ikimkabili Bwana Saidi Limala mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Nangaru, halmashauri ya manispaa ya Lindi, ambapo mtuhumiwa anadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 huko katika kijiji cha Nangaru, ambapo shughuli zake kubwa ni kuonyesha banda la video, na mtoto huyo mwenye umri wa miaka 12 naye alikuwa anaangalia video katika banda la Bwana Saidi, lakini mara baada ya kutoka na kwenda chooni kwa ajili ya kujisaidia, naelezwa kwamba Saidi alitoka na kumfata mtoto huyo na ndiko akamfanyia unyama, na mama yake alisikia mtoto huyo akipiga kelele na ndipo akaenda kwa ajili ya kumsaidia na kufuata hatua zingine za kisheria. Lakini katika shauri hili kulikuwa na jumla ya mashahidi wanne akiwemo daktari ambaye alithibitishia mahakama ya kwamba mtoto huyo alifanyiwa kitendo hicho kutokana na kuwa na michubuko katika sehemu zake za siri. Lakini kwa upande wake mtuhumiwa naye alipewa nafasi na hakimu kwa ajili ya kuitetea na akaiambia mahakama ya kwamba yeye hajatenda kosa hilo, badala yake alikuwa na ugomvi na mama mzazi wa binti huyo. Kwa hivyo anahisi hatua hii imekuja kufuatia ugomvi wao waliokuwa nao kwa muda mrefu, ingawa hakuweka wazi mahakama kuwa ugomvi wao hasa ni nini. Lakini kwa upande wa jamhuri, shauri hili lilikuwa likiendeshwa na Godfrey Mramba ambaye yeye aliiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mtuhumiwa ili kuwa fundisho kwa watu wengine ambao wamekuwa na tabia ya kuwafanyia vitendo hivi vya kikatili watoto. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, ndipo hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa wa Lindi Consolata Singano akatoa hukumu ya mtuhumiwa kwenda jela miaka 30. Haya ndiyo yaliyojiri katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Lindi, ambapo kesi hii ilikuwa ni namba 59 ya mwaka 2022. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Azam TV, burudani kwa wote.